Lakini Wakristo nyinyi mnatumia dini yenu vibaya. Si naongea vibaya, ukweli wache sema. Tafadhali like the channel called Dunia Ina Mambo TV, share, comment, subscribe the channel kwa YouTube pale. Lakini Afrika, lakini ukweli wa Kristo nyinyi mnatumia dini yenu vibaya sana. Ukweli Mkristo nyeusi, kweli Mkristo mweupe, unatumia dini wa Kristo vibaya sana. So hii mama anajifanyanga bishop ama anajifanyanga ameokoka hapa. Wanawake meokoka wananyoa nywele hivi. Wanawake meokoka wananyoa nywele hivi, wanaweka line mbili hivi. Na hii line mbili unajua kwa Biblia iko na maana yake. Iko na msemo yake. Hiyo verse imesahau. Wale ambao watajua hiyo verse kwa comment pale niandikie hiyo verse pale. Mwanamke Mkristo anajifanya ameokoka, anajifanya bishop, anajifanya anaingia mbinguni kesho, anafanya anaingia mbinguni leo, ananyoa nywele hivyo. Hizo kati ni ya nini? Hizo kati is another belief. Ukiona mtu amechora tattoo, ako na another belief. Iko kitu na believe kwa hiyo tattoo. Ukiona mtu amenyoa punk, iko kitu na believe na hiyo punk. Ukiona mtu ameweka line kama huyu mama, huyu bibi ya Ruto, Rachel huyu, iko kitu na believe na hiyo cut. Ukiona mtu amewacha ndevu, iko kitu na believe na hiyo ndevu. Ukiona mwanamume ametoboa masikio, iko kitu na believe na hiyo masikio kutoba kwake. Ukiona mwanamke anaweka ma makeup, iko kitu na believe na hiyo makeup na makeup. Kuna kitu ukifanya wewe binadamu, iko something faith ambao uko nayo kwa hiyo kitu, ikiwa ni good faith, ikiwa ni bad faith, ikiwa ni right faith, ikiwa ni wrong faith. So hii ni mwanamke ambao anajiita mwokoka, anajiita anaingia mbinguni saa hii, anaingia mbinguni leo leo. So hivi ndio bila anavaa, vile naweka cut. Hivi ndio bila naweka kati. Hivi ndio wananyoa nywele. Mimi nauliza wanawake wa Kristo wameokoka, wanawake ambao wana Mungu, wanawake ambao wanajua Biblia, wanawake ambao wanalia, wanapiga magoti. Hivi ndio vile wananyoa wanawake wa Kristo. Hizi ni kupretend. You pretend with the word of God. You will pretend with the religion. Ndio watu wakupende. Hii ni kushow off with the religion. Hii ni kushow off with faith kwa public. Sasa angalieni kama naongea mbaya, hebu niambieni. Nimesahau tu kwa hiyo verse kwa Biblia ambao unaongea juu wale ambao wamenyoa nywele kama hii, ameweka line mbili, wameweka line tatu, watu kama hawa. So hivi ndio wanawake wameokoka nafaa wanyoe wa Kristo? Niambieni. Hizi ni kucheza na dini. Sasa hizi ndio watu ambao walikuwa wanatuambia nchi ya Kenya ni nchi ambayo itaongozwa na mapasta na mabishop. Nchi ya Kenya ambao wanaongozwa na watu naingia mbinguni kesho. Nchi ya Kenya ndio inaongozwa na mandugu ya Yesu, ndugu ya Musa, ndugu ya Yusuf, ndugu ya Noa, ndugu ya Jacob, ndugu ya Nur. Hao ndio sasa mandugu. Na hao ndio masista ya Yesu, sister ya Musa. Hao ndio wananyoa hivi. Mwanamke mkubwa ananyoa hivi.